Subiri taratibu taratibu. Haya. Sasa wewe mbona unajitafuta? Ah ah. Moja kwa moja, wewe unafanya hivi anakuja.
Anakuwa afumbe sasa.
Ya fumbi ume.
Amefumba. Amefumba.
Ah, twende. Twende. Haya.
Bado kosea tena.
Ni mkubwa anafanya hivi anajitafuta kwa sababu anakusanisha. Ah ah. Yele. Ngoja.
Bwana tumechemka.
Mjeze. Ah ah.
Huyo hapo.
Ah, njoo, njoo
Njoo mimi.
Eh, njoo mama tuje swali, njoo. Njoo maswali tu.
Pige story.
Eh.
Okay.
Njoo. Sauti inaingia fresh eh?
Yeah, okay.
Inakuwaje?
Maga.
Unyama?
Nyama.
Kuna swali hapa ukipata kwa 5,000.
Haina shida bro. Hebu leta swali.
Ah, au sio?
Yeah.
Rafiki yako ana watoto wanne.
Yeah. Yeah.
Kila mtoto ana kaka yake.
Ana kaka yake.
Je, jumla kuna watoto wangapi?
Yaani hapo jumla kuna kaka yako ana wadogo wanne.
Kaka yako wewe hapo.
Kakangu mimi ana wadogo wanne.
Ana watoto sio wanne.
Ana watoto wanne. Hapo tuko wawili.
Eh?
Yeah. Baki si ni kakaangu tuko wawili.
Umeelewa swali?
Ehe, mtone.
Nani rafiki yako
Rafiki yangu mimi
ana watoto wangapi? Wanne.
ana watoto wanne.
Kila mtoto ana kaka yake.
Kila mtoto ana kaka yake.
Ana kaka yake. Jumla kuna watoto wangapi?
Hapo jumla kuna watoto 8. Yeah. Yeah.
Kwa watoto nane.
Sure.
Kweli?
Kwa maana hiyo kama wako wanne, afu kila ana watoto wake, ukiongeza tena 4 inakuwa ngapi? 8.
Nane.
Yeah.
Taona kwenye comment swali la mwisho.
Yeah.
Mama mjamzito anajifungua baada ya miezi 9.
Yeah.
Je, baada ya miezi 12 mtoto anakuwa na umri gani?
Baada ya miezi
12.
Mama mjamzito anajifungua baada ya miezi 9. Baada ya miezi 9 mtoto mwenye umri 12 yani.
Unasema?
Hapo anakuwa ni mwaka, yani mwaka mmoja, anakuwa na mwaka mmoja. Yeah.
Umevaa nini? Ah, ni Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Swali lilikuwa hivi. Mtoto una nini?
Mama mjamzito anajifungua baada ya miezi 9.
Je, baada ya miezi 12 mtoto anakuwa na umri gani?
Wa mwaka mmoja.
Kweli?
Yeah, kweli.
My lord.
Yeah.
My lord.
Yeah.
Basi wewe.
Eh? Nipe 5,000 yangu basi, majibu maswali.
Ah, umekosa.
Ah, sijakosa.
Ah, umekosa.
Hata ukirudia tena mara ya pili naweza nikakujibu.
Eh?
Hata ukirudia mara ya pili tena naweza nikakujibu.
Kwa hiyo umepata?
Mimi nimepata ndio. Umeniuliza
Eh.
Nali mwanamke mjamzito anajifungua baada ya miezi 9. Je, baada ya miezi 12 mtoto anakuwa na umri gani? Nimekwambia anakuwa na umri wa miaka moja.
Moja.
Sure. Yeah.
Njoo basi, njoo. Mmoja wewe mwenyewe afu mna discuss hapa. Wewe mmoja.
Ah, mimi kweli nimejibu kiusahihi ndio.
Hebu mwambie eh.
Yaani jamaa kakwambiaje?
Sogea hapo.
Mama mjamzito anajifungua mimba akiwa na miezi 9.
Yeah. Yeah.
Je, akifika miezi 12 mtoto anakuwa na umri gani?
Naomba urudie tena swali lako tena kwanza.
Mama mjamzito anajifungua na mimba akiwa miezi mingapi?
9.
Ikifika baada ya miezi 12 mtoto anakuwa na umri gani?
Anakuwa na umri wa miaka 1 na miezi 9.
Atasa, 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 atasa.
Sijakosea lakini. I'm sure. Laza, hilo swali mnalouliza mwanzo ni majibu vizuri.
Sasa kama umetujibu, kama umetujibu sisi basi tunataka lile lile jibu ambalo unaamini ni la uhakika.
Yeah. Anakuwa ana mwaka mmoja. Kwa maana hiyo mjamzito anajifungua baada ya miezi 9.
Baada ya miezi 12 mtoto atakuwa na umri gani?
Mitatu.
Sasa mwanangu unazunguka wapi?
Mfano.
Mitatu basi, tuseme mitatu basi. Mitatu bro.
Oa, ngoja nibaki na lasi hapa. Amekosa maswali yote. Mimi naye Chama cha Mapinduzi mmetuchoka.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Hivi kwa mfano juu ya mti kuna ndege wawili. Wawindaji wakapiga ndege mmoja. Je, wamebaki ndege wangapi?
Mmoja.
Eh?
Juu ya mti Wawindaji wakapiga ndege
Kuna ndege wawili. Ndege mmoja. Je, wamebaki ndege wangapi?
Anabaki ndege mmoja juu ya mti.
Fikia vizuri basi.
Juu ya mti kuna ndege wawili. Wawindaji wakampiga ndege mmoja. Je, kwenye mti atabaki ndege gani? Sasa baki ndege mmoja mmoja ashampiga.
Hii ni tit for tat. Kwa hiyo yeye ndo alichofikia ndo hicho ndugu zangu. Swali la mwisho.
Ndio.
Baba yangu alipokuwa na miaka 31, mimi nilikuwa na miaka 8. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hivi baba yangu ana umri mara mbili ya umri wangu. Je, sasa hivi mimi na miaka mingapi?
16.
Eh?
16.
Umeelewa swali?
Baba yako alikuwa na miaka 31.
Mimi Nilikuwa na miaka 8.
Wewe ni mtoto wake. Ulikuwa na miaka 8.
Sasa hivi baba yangu ana umri mara mbili ya umri wangu. Je, sasa hivi mimi na miaka mingapi?
Babako ana umri wa mara mbili ya umri wako kwa sababu hata hesabu hiyo haimachi. Haingii. Haingii.
Haingii kabisa.
Haingii kabisa.
Narudia swali.
Ndio.
Baba yangu alipokuwa na umri wa miaka 31.
Ndio.
Mimi nilikuwa na umri
wa miaka 8.
Sasa hivi baba yangu ana umri wa mara mbili ya umri wangu. Je, sasa hivi mimi na umri gani?
Kwanza nitatolea maelezo kwanza hilo jibu.
Jamani nataka atolee maelezo kwanza.
Kwa sababu hiyo miaka 8 kwenye 31 ya kwanza kuna 8 takriban 8 3. Naingia 8 3 ya, naingia 8 3. Afu wewe una miaka hiyo 8, mara mbili yake inakuwa 16. Sasa baba yako wewe atakuwa na miaka
Altesa.
Hiyo kasongo mbona
Ngoja. Hebu uliza tena hilo swali. Uliza tena hilo swali.
Sasa wewe mwenyewe umesahau tena basi ndugu yangu.
Baba yake ana umri wa mara mbili ya miaka.
Yaani
Maana yake
Wewe mwenyewe unafeli.
Baba yako ana miaka 31. Wewe una umri wa miaka 8. Kwa sasa hivi babako ana umri mara mbili ya kwako wewe.
Je, mimi na umri gani?
Sasa huyu mtoto
Huyu mtoto ana 16.
31.
Ana 16. 16.
Basi ngoja tuseme swali rahisi bwana. Hebu nitajie rangi tatu ambazo hazipo kwenye bendera ya taifa.
Nyekundu ya kwanza, kijivu ya pili, kahawia ya tatu.
Ongezee, si ziko nyingi.
Nini?
Zambarau.
Zambarau.
Oya, hii ni tit for tat, oya.
Hii ya tasa.
Oya. Stopisha mwanangu. Bado mwanangu.